Mchungaji Jerry, tunatoka kutoka Faith Baptist Church, tuko hapa uwanja wa ndege, na kwa kweli ni baraka kubwa kwamba timu kutoka Marekani PCC Eagles wamewasilisha hapa Tanzania, wamefika salama. Nimekuwa nikiongea nao na kuwasiliana nao muda mrefu sana na wamefika, na tunashukuru maandalizi ya tamasha letu hapo Morogoro lina maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa kweli tamasha letu ni tofauti kidogo kwa sababu inahusisha kimwili, mambo ya kimwili, yani mpira na mambo ya kiroho pia. Kwa hiyo tunakutana pale Jumamosi hii tarehe 27 saa 10 tunakutana pale na tutakuwa na mechi ya mpira kati ya PCC Eagles na KMC. Na KMC wa Kinondoni pale hapa Dar es Salaam wanakuja pia, na tutakuwa na hiyo mechi Jamhuri hapo Morogoro. Kwa hiyo tunamkaribisha yeyote aweze kufika, kwa kweli ni baraka kubwa. Kwa hiyo tuna mechi mtanange wa kwanza kwenye halftime, kanisa letu tunafanya ile halftime show ambapo kuna muziki alafu pia kuna mahubiri ambayo nitaleta neno kutoka neno la Mungu. Kwa hiyo ni baraka kubwa. Niko na coach hapa anaitwa Joe Liwas, na yeye ndo coach wa hii timu, na kama mtakuwa na maswali yoyote karibuni mnaweza mkauliza. Do you just want to say a few words?
Yeah, I mean, we're super excited. This is once in a lifetime experience for a lot of our guys, being able to come over here and have the opportunity to play against KMC.
Kwa hiyo anasema ni nafasi kubwa sana, ni baraka kubwa, wamefurahia sana maandalizi haya na ni nafasi kubwa kwa timu yao. Kuna wengine ni nafasi ya kipekee wakuja kucheza wakishindana na KMC.
Again, looking forward to playing after about two to 4 days of traveling for some of our guys.
Kwa hiyo wachezaji wengine wamekuwa wakisafiri hata siku 4 ili kufika hapa, na wengine maana walitoka sehemu mbalimbali ili kukutana pamoja, maana walikuwa wameshatoka na sasa wanarudi pamoja kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ligi yao.
But very excited and blessed that the Wyatts invited us over for the match, and the guys are looking forward to it. And this will be we start preseason about 4 days after we get back from our trip.
Kwa hiyo alisema ni baraka kubwa mchungaji kutualika, na pia tunaanza pre-season. Pre-season yao itaanza siku 4 baada ya kurudi Marekani, baada ya kuwa pamoja nasi hapa Tanzania. Kwa hiyo tena niwakaribishe wote muweze kufika hii mtanange wetu na tamasha hili. Kwenye ligi NCCAA Division 2, wao walishinda mwaka uliopita, walikuwa mabingwa. Kwa hiyo kwenye ligi yao walishinda, wako vizuri. Kwenye timu yao wengi wao ni Marekani, lakini kuna wengine, kuna mmoja kutoka Argentina, kuna mwingine kutoka Portugal, kuna mwingine kutoka Brazil. Kwa hiyo ni mchanganyiko kidogo, ni wachezaji tutaona. Mimi kwa kweli napenda mpira, ni ngumu kupima, je, watawashinda vibaya, je, watashindwa? Ni ngumu kupima, lakini najua itakuwa mechi nzuri tu. Na mechi na kila kitu kuna mengi yameandaliwa na najua mtabarikiwa sana.
I mean, coming into the match, we haven't had a whole lot of time together back in the States. We've had our summer break.
Since your break. Yeah.
Yeah, we've had we've
Kwa hiyo wametoka break yao kubwa baada ya ligi kuisha. Kwa hiyo sasa hivi ndo wanaingia sasa na maandalizi ya ligi inayofuata. Kwa hiyo wanajitahidi.
But each of us individually have had different workouts and training programs that we've all worked on individually over the summer.
Kwa hiyo pia kwenye muda huu wa mapumziko wao wenyewe binafsi kila mtu ana ratiba yake ya mazoezi na maandalizi binafsi.
So hopefully, the guys have really worked hard on that. And so we'll get maybe one or two sessions in as a team tomorrow and then before the game Saturday.
Yeah. Kwa hiyo watafanya baadhi ya mazoezi hata kesho wakiendelea kwa ajili ya maandalizi ya mechi Jumamosi. Kwa hiyo tena niseme karibuni wote, tunatarajia mwitikio mkubwa kutoka Morogoro, na yeyote ambaye atapenda kuja, siku hizi tuna SGR, kwa mtu anaweza akapanda treni akawepo akashiriki pale kwenye tamasha, mahubiri, mpira, akarudi zake Dar, au hata nasikia Dodoma, sijui nafikiri wamefungua. Kwa hiyo ni baraka kubwa. Ni kwamba kama mchungaji tunajitahidi kuwahamasisha watu. Sisi kama wazazi tuna majukumu ya kuwalea watoto wetu, kuwaombea, kujua wako na nani, wanaenda wapi, wanarudi saa ngapi.
Wa hata watoto wangu mimi nakuwa najitahidi kuwa makini, yaani wakienda haya wanaenda mpirani, unaenda na nani, unarudi na nani? Kwa hiyo ni wajibu wetu. Biblia linatufundisha kwamba tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu pia kwamba hatutarajii mabaya, lakini waelewe nini, wafanye nini na waitikiaje endapo watakutana na changamoto huko, labda iwe ndugu, iwe jirani, iwe mtu ambaye wanafahamiana naye, haijalishi, wajue waitikiaje wakikutana na changamoto wa design hiyo. Kwa hiyo kikubwa ni jambo moja ambayo naamini ni kuliombea boma kumzunguka mtoto wako. Mungu anaweza kumlinda yule mtoto, maana huwezi kuwa na mtoto wako masaa yote, si ndio? Kwa hiyo tukizungumzia mambo ya ukatili na vitu kama hivyo, tuendelee kuwaombea watoto wetu na tuliombee hiyo boma kuwazunguka, maana hatuwezi kujua watakutana na nini huko, si ndio? Kwa hiyo naamini silaha kuu ni maombi. Baada ya hapo ni mafundisho, ni maelekezo, ni kukaa naye chini na kuongea naye. Labda wakati mwingine ni ngumu mzazi, au unasema sina muda, au niko busy, au siwezi kujua atakutana na nini. Tuwajibike sisi kama wazazi, na naamini Mungu atatuwezesha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.